Waandishi wa habari na wananchi wanaotufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa jina naitwa Mbarak Hassan Haji, meneja wa kitengo cha uhusiano ZURA. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu ZURA, naomba kuchukua fursa hii kutoa taarifa kwa umma juu ya mabadiliko ya bei za umeme kwa wateja wa shirika la umeme Zanzibar ZECO leo tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Ndugu waandishi wa habari na umma kwa ujumla, naomba kuwafahamisha kuwa ZURA ilipokea maombi ya kubadilisha bei za umeme kutoka shirika la umeme Zanzibar kutokana na kuongezeka kwa mahitaji ya matumizi ya umeme visiwani kwetu Zanzibar. Jambo hili limepelekea uhitaji wa kuwepo maboresho ya lazima ya miundombinu ya umeme ili kukidhi mahitaji yaliyopo. Ndugu waandishi wa habari, ZURA baada ya kupokea maombi hayo ilifanya tathmini ya kina ikiwemo kukutana na wadau wote ili kupata maoni yao. Kufuatia kukamilika kwa hatua hizo muhimu na za msingi kwa mujibu wa matakwa ya kisheria, mamlaka inatangaza rasmi bei elekezi kwa watumiaji wote wa umeme Zanzibar ambao wanapata huduma hii kupitia shirika la umeme Zanzibar. Bei zitakazoanza kutumika rasmi siku ya tarehe 20 Januari mwaka 2025. Naomba kurudia, bei hizi zitaanza kutumika rasmi siku ya Jumatatu tarehe 20 Januari mwaka 2025, ingawa tunazitangaza leo. Bei mpya za umeme ni kama zifuatavyo. Kwenye umeme kuna makundi manne. Kundi la kwanza tumelipa jina la Z0 ama Z0. Kundi hili bei zake zitakuwa kama ifuatavyo. Na katika kila kundi moja kuna aina tatu za bei. Kwa hiyo katika kundi hili kuna tozo ya kutoa huduma maarufu hii tunaita service charge. Hii ilikuwa shilingi 2100, itaendelea kuwa shilingi 2100 kwa kila mwezi. Lakini kwenye kundi hili hili la Z0 kuna gharama za bei ya nishati yenyewe sasa, ambazo hii ni ile unit maarufu tunaita unit, ambapo kwa watumiaji wa kundi hili walikuwa wanalipa shilingi 79 kwa unit moja, sasa watalipa shilingi 84, imeongezeka kwa shilingi 5. Lakini kwenye kundi hili hili bei ya nishati ya zaidi ya uniti 50 mwananchi sasa mwanzo alikuwa akilipia shilingi 480, sasa atailipia shilingi 290, imepunguzwa kwa shilingi 190. Tutakuja kufafanua baadaye kila kundi lina vigezo gani, au mwananchi akiwepo kwenye kundi gani anakuwa na vigezo gani. Lakini kundi la pili ni Z1. Kundi hili nalo lina bei za aina tatu. Bei ya kwanza ni tozo ya kutoa huduma ama service charge. Mwanzo ilikuwa shilingi 2100, itaendelea hiyo hiyo shilingi 2100 kwa mwezi. Lakini bei ya unit ilikuwa shilingi 266 kwa unit moja, sasa itakuwa shilingi 280 kwa unit moja na imeongezeka kwa shilingi 14. Lakini bei ya ziada ya unit kwenye kundi hili ilikuwa shilingi 288 kwa kila unit moja, sasa itakuwa shilingi 310, imeongezeka kwa shilingi 22. Baadaye pia tutafahamisha kwenye kundi hili tunaposema bei ya ziada kwa hizi gharama za ziada tunamaanisha nini. Lakini kwa upande wa Z2, kundi hili kulikuwa pia kuna aina zile zile tatu za bei. Ya kwanza ni tozo ya kutoa huduma ambayo hii italipwa kila mwezi. Mwanzoni ilikuwa inalipwa shilingi 10,500, sasa italipwa shilingi 10,500 hiyo hiyo. Lakini bei ya nishati, kwa maana ile bei yenyewe ya unit moja ilikuwa ikiuzwa kwa shilingi 206, sasa itauzwa kwa shilingi 217, imeongezeka kwa shilingi 11. Lakini bei ya mahitaji ya juu kule tumeona tulikuwa tunataja mwanzoni, alikuwa mwananchi akizidi zile unit anazotakiwa kutumika kwenye kundi lake analipa kiwango fulani, lakini huku kuna kitu tofauti. Huku kuna bei ya mahitaji ya juu ambapo hii ilikuwa inalipwa shilingi 10,016, itaendelea hivyo hivyo 10,016. Ufafanuzi wake pia tutakuja kutoa baadaye.
Lakini pia kwa kundi la mwisho la Z3 kuna aina tatu vile vile za bei. Tozo ya kutoa huduma, hii ni kama ilivyo kwa wale wengine service charge, hii ilikuwa shilingi 150,000, itaendelea kuwa hiyo hiyo 150,000. Lakini bei ya nishati sasa ile ya kununulia zile unit ilikuwa shilingi 169, sasa itakuwa shilingi 178, imeongezeka kwa shilingi 9. Na bei ya mwisho kwa kundi hili, bei ya mahitaji ya juu ilikuwa shilingi 16,000, itaendelea hii hii 16,000. Ndugu waandishi wa habari, naomba kurudia, najua interest yetu wengi ni zile unit. Kwa hiyo naomba kurudia bei ya unit kwa kila kundi. Sawa? Ndugu waandishi wa habari, kila kundi litakuwa na bei zifuatazo. Z0 unit walikuwa wakinunua kwa shilingi 79 au tunaita bei ya nishati, sasa watanunua kwa shilingi 84 ambayo imeongezeka kwa shilingi 5. Kundi la Z1 ama Z1 bei ya nishati ama unit walikuwa wakinunua kwa shilingi 266, sasa watanunua kwa shilingi 280, imeongezeka kwa shilingi 14. Kundi la Z2 bei ya nishati walikuwa ama kwa unit walikuwa wakinunua kwa shilingi 206, sasa watanunua kwa shilingi 217, imeongezeka kwa shilingi 11. Na kundi la mwisho la Z3 ama Z3 bei ya nishati ama unit walikuwa wakinunua kwa shilingi 179 kwa kila moja, sasa watanunua kwa shilingi 178, imeongezeka kwa shilingi 9. Ndugu waandishi wa habari, bei hizi zinatoa punguzo la shilingi 190 kwa watumiaji wadogo ambao walikuwa wakilipa shilingi 480 kwa uniti kila wanapovuka matumizi ya uniti 50 kwa mwezi, ambapo kwa sasa watalipa shilingi 290 kwa uniti moja. Nitafafanua baada ya kutaja makundi, kila kundi linajumuisha watumiaji wa aina gani. Lakini pia mabadiliko haya kama tulivyokwisha kuyaona hayatahusisha tozo ya kutoa huduma ama service charge na bei ya mahitaji ya juu demand charge ambazo zitabaki kama zilivyo. Nadhani tumeona wakati nazitaja hapa, bei za service charge pamoja na demand charge zitabaki kama zilivyo. Kwa hiyo mabadiliko haya hayajahusisha eneo hilo. Kuna jambo la kuzingatia hapa mwisho tumeliona, tumejaribu kufafanua kila kundi linamaanisha kitu gani. Kwa kawaida mwananchi anapoomba kuungiwa umeme na shirika la umeme ZECO anatakiwa kujazishwa fomu maalum. Fomu hiyo inakuwa unataja au unaulizwa mahitaji yako kwenye hiyo sehemu ambayo unaomba umeme. Kwa mfano utasema mimi nitatumia TV, nitatumia mashine ya kufulia, nitatumia pasi na kadhalika. Vifaa vile vinawasaidia wao kujua mahitaji yako ya matumizi ya umeme yatakuwa kiasi gani kwa mwezi, kwa maana ya idadi ya unit angalau unaweza kuzihitaji. Na ile ndio inawasaidia wao kujua wewe wakuweka kwenye kundi la aina gani. Wananchi wengi ukiacha maalumu ambao mara nyingi ni wananchi wanaoishi vijijini, labda matumizi yao makubwa ni kuwasha taa, wanaingia kwenye kundi la Z0. Matumizi yao kwa mwezi huwa hayazidi unit 50 kwa kawaida. Mwezi mzima anatumia chini ya unit 50. Lakini wananchi na pia kwenye wananchi wa kundi hili wanaunganishwa katika msongo wa umeme kwenye njia moja ama 230 V. Voltage zake zinakuwa ni 230 pekee. Kwa hiyo hata yule aina ya umeme unaoletewa nao unakuwa ni tofauti na haya makundi mengine. Lakini kwa kundi la Z1, kundi hili linakuwa na wateja wenye matumizi ya kawaida ambao wengi wao ni wateja wa majumbani, wenye biashara ndogo ndogo, maduka, mabango na kadhalika. Hawa wanakuwa ni wateja waliounganishwa katika msongo mdogo wa umeme kwenye njia moja, sawa sawa na wale wa mwanzo ambao ni volti 230 na njia tatu volti 400. Kwa hiyo inategemea, nadhani tunakuwa tunasikia single phase, three phase, sijui tunakuwa tunavisikia hivyo vitu. Kwa hiyo itategemea na umeunganishwa katika msongo upi. Kwa hiyo wanaingia kwenye kundi hili. Lakini mara nyingi matumizi yao ya unit kwenye kundi hili, matumizi yao ya unit yanaanza 0 mpaka 1500 unit, anakuwa average ndo anazozitumia kwa mwezi. Kwa ukiona matumizi yako yana range kwenye unit 70, 80, 100, maana yake wewe unaingia kwenye kundi hili. Hata unaweza kuwa unatumia 20, lakini wewe tangu mwanzo ulisema mimi nitakuwa natumia vifaa ambavyo vinaonesha kuwa matumizi yako yatakuwa makubwa. Kwa sababu inawezekana pengine mwezi mmoja umesafiri ndio ukatumia unit 10, lakini matumizi yako ya kawaida ni unit 70, 80 ama 100. Kwa hiyo utaingia kwenye kundi hili. Lakini kundi la Z2 hili mara nyingi linawagusa wateja waliounganishwa katika msongo mdogo ama low voltage na msongo wa kati wa umeme ama medium voltage. Mara nyingi ni viwanda vidogo vidogo, na hawa matumizi yao ya mwezi kwa umeme yanakuwa yana range, lakini tayari wanakuwa wameshajipangilia, lakini ndo tofauti wake ni hiyo msongo wa umeme wanaopelekewa, na kuna gharama zao za ziada wanazilipa kama tulivyokuwa tumetaja huku mwanzoni pale nilitaja kuna gharama za mwananchi anapoongeza matumizi kwenye kila kundi. Kwa mfano wa unit 50, yule ambaye anatakiwa kutumia average ya unit 50, yeye anapoongeza zikifika 51 hatolipa unit moja kwa gharama ile ile ya shilingi 84 ya sasa. Badala yake atalipa unit moja kwa shilingi 290. Mwanzoni mteja yule alikuwa akinunua unit moja kwa shilingi 79, lakini akizidisha unit zaidi ya 50 kwa mwezi alikuwa kila unit moja anailipia shilingi 480, 480 kila unit inayozidi. Kwa hiyo kwa kundi hili la viwanda vidogo vidogo, hawa hawana utaratibu huu wa kuzidi unit, lakini wana utaratibu wao mbali wa bei ya mahitaji ya juu ama demand charge ambayo inakuwa ni shilingi 16,000. Sasa unakuta kiwanda kinatumia pengine average ya hii demand charge ya 300 ama 400 ambayo inaenda kuongeza gharama karibu ya milioni 3, milioni 4 kwa mwezi na vitu kama hivyo, itategemea sasa na mahitaji yake. Kwa hiyo utofauti wake uko huku. Unaweza kukuta bei za kundi hili ni kama unaziona ni kwa unit ni ndogo, lakini wana gharama zao za ziada ukilinganisha na hawa wengine ambao bei zao moja kwa moja ni kwenye unit au ukitoka nje ya lile kundi lako ulopangiwa. Na kundi la mwisho la Z3 hili ni la wateja waliounganishwa katika msongo mkubwa wa umeme ama high voltage. Hawa nao wana bei zao kama tulivyozitaja awali, lakini wanalipia ile bei ya mahitaji ya juu ya umeme ama demand charge ya shilingi 16,000, lakini mara nyingi hawa wanatumia mpaka 1,000. Kwa hiyo kwa mwezi wanaweza wakajikuta wanalipa karibu milioni 10 kwenye eneo hilo moja tu, halafu anakuja kulipa tena na kila unit moja anayoitumia mbali, na anakuja kulipa na service charge mbali. Kwa hiyo wateja wa kundi la tatu na kundi la nne wana utaratibu wao mbali, na hata gharama zao kiujumla, hata mkienda kufuatilia kwenye wateja hawa, mnaweza mkakuta mtu kwa mwezi anatumia labda milioni 20, 30 kwa ajili ya umeme kwa bei, yani akiunganishiwa gharama zote. Sisi tunafahamia tofauti na wale wa kundi la kwanza na kundi la pili. Ndugu waandishi wa habari, baada ya maelezo hayo marefu kidogo, naomba kuwasilisha kama kuna eneo linahitaji ufafanuzi. Mtu ambaye anatakiwa kuangaliwa sana, huyu haekwi kwa ajili ya biashara, anachangia tu ile huduma. Kwa hiyo kulikuwa kuna mzigo hapa kidogo, wakati mwingine inatokea kwa mwezi mmoja labda amepata wageni, ameongeza zile unit. Sasa unakuta kila unit inayoongezeka baada ya unit 50 zake za kawaida alikuwa anailipia kwa shilingi 480 kwa unit moja. Tukumbuke huyu ni mtu ambaye hali yake duni, pengine siku amekuja kutembelewa na watoto wake kutoka mjini labda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo serikali imeona ni busara kumpunguzia kidogo huu uzito. Kwa hiyo imeangalia kwa kina zaidi kwenye eneo hili, na ndio maana kukuta wao kidogo wamepata unafuu. Lakini nyingine zote zilizoangaliwa tulikuwa tunajaribu kwenda kwenye uhalisia wa gharama za sasa hivi zilizopo kwenye uendeshaji wa shirika la umeme, ili sasa wasije wakawa wanaendesha shughuli zao kihasara na wakawa wanashindwa kuweza kukabiliana na changamoto zinazowakabili hapa na pale. Lakini na swala jingine la mwisho uliuliza kama bei ni endelevu. Bei hizi kama tulivyozitaja zitaanza kuanzia Jumatatu tarehe 20 na zitaendelea mpaka mamlaka itakapotangaza bei nyingine. Kwa kawaida zinaweza zikachukua miaka mitatu, mwaka mmoja, miwili, itategemea na hali halisi ilivyo. Na kuna namna mbili za kuweza kufanya mabadiliko ya bei za umeme. Moja ni shirika la umeme kuwasilisha maombi ili tuweze kuangalia kama kuna sababu ya kuweza kupitia na kufanya mabadiliko. Lakini mamlaka kwa vile ZURA kwa vile inadhibiti eneo la umeme ama huduma ya umeme, Huwa inafanya shughuli zake kwa kawaida kukagua na kuangalia mambo tofauti ikiwemo eneo la uchumi, kwa maana uendeshaji wa shirika, hawa watoa huduma wote. Kwa wakati mwingine inaweza ikaona ipo haja ya ZURA yenyewe kufanya mapitio ya hizi bei, na si umeme, hata maji na kwenye mafuta kama tunavyofanya na kwenye gesi pia. Kwa hiyo inaweza ikatokea sababu baada ya mwaka, pengine bila ya ZECO wenyewe kuomba. Sisi kwa vile tunawafuatilia mara kwa mara au kila siku, tunaweza tukaona ipo haja ya kupitiwa bei yao ili waweze kujiendesha vizuri na kutoa huduma nzuri. Kwa hiyo haina kikomo, inaweza ikawa mwaka mmoja, miwili, mitatu, lakini bei ya mwisho kama tunakumbuka ilitolewa mwaka 2016 kama sikosei. Kwa hiyo imekwenda karibu miaka 9. Kwa hiyo inategemea sasa ukuaji wa uchumi, kuna mambo ya uwekezaji, kuna vitu vingi vinaweza vikasababisha mtoa huduma akatikiswa kidogo kwenye uwezo wake wa kutoa huduma, na ikapelekea labda kuweza kuangalia bei ili kuweza kumfanya atoe huduma vizuri zaidi. Nashukuru, ndio, kwa sababu katika maelezo yangu ya awali nilisema kwamba mamlaka imepokea ombi, na katika ombi hili sababu hasa ni kutokana na kuongezeka kwa mahitaji ya matumizi ya umeme, jambo ambalo linapelekea uhitaji wa kuwepo maboresho ya lazima ya miundombinu ya umeme ili kukidhi yale mahitaji. Kwa hiyo kuna maboresho ya lazima yanahitajika kuwepo. Maanake katika uzito wake nilieleza pale mwanzo, kama ingekuwa si maombi yaliyowasilishwa hata ZURA ingebidi kupitia bei na kuitangaza. Na kwa nini tunafanya hivyo? Unapodhibiti, nadhani mara nyingi tunakuwa tunafahamishana. Tunaangalia kwenye ufundi, upatikanaji wa huduma na ubora wa ile huduma yenyewe. Lakini tunaangalia kwenye eneo la uchumi, tunaangalia bei au upangaji wa bei. Sasa kabla hujafika kwenye kupanga bei, haya masuala unapoangalia kiufundi na kiuchumi, na pia unapomwangalia uendeshaji wa shughuli zake yule unayemdhibiti, maana yake unaweza kuja mwisho sasa kumpangia bei kwamba nikikuongezea hiki utaweza kufanya hili ukaongeza ubora na mahitaji ya lile swala. Ndio maana ukakuta hatuishii kwenye ubora peke yake na mahitaji. Nadhani tunafahamu. Na ndio maana tunapanga pia bei kwamba kwa bei hii tunaamini utaweza kukusanya kiwango cha kutosha, ukalipa mishahara, ukaweza kuweza kufanyia kazi zile changamoto zinazojitokeza za dharura, ukaweza kuimarisha miundombinu kwa sababu ya bei. Kwa hiyo inakuwa imechambuliwa kitaalamu kiasi kwamba anakuwa hana namna ya kusema kwa hii haiwezi kunisaidia, kwa sababu tunakuwa tushamuonesha hiki utalipa hiki, hiki utafanyia hiki, hiki utafanyia hiki, na tunaendelea kufuatilia, sio tunakisha kupanga tunaacha pekee. Kwa hiyo hiyo ndio jukumu letu sisi. Sasa mabadiliko haya yatasaidia kwenye maboresho bila ya shaka, na ndio lengo hasa la. Na hizo hali ambazo tumeziona zinajitokeza karibuni hasa ndio zilizopelekea haya maswala. Kwa sababu mara kwa mara tumekuwa tunakufuatilia kwa karibu zaidi. Kipindi cha karibuni tulipokuwa tunatokea hizi hitilafu, tunaona kabisa kwamba kuna maeneo uwezo wa kufanya wanakuwa hawana. Kwa hiyo tukakaa nao tukajaribu kufuatilia kwa kina na kuelekezana nao jinsi wanavyoweza kufanya, ndio wakaja mwisho sasa kuadmit kwa mazingira yetu ya sasa hivi, kwa tunachokikusanya sasa hivi, maana yake tunaweza tuweze kufanya hayo maboresho yanayotakiwa. Kwa hiyo utaratibu kwa vile wanaofahamu unawaruhusu kuweza kuomba mapitio ya bei, wakachagua kufanya hivyo ili sasa, maana kwanza wanapofanya hivyo, maana wao wenyewe wanajidhatiti kuwa watafanya maboresho, kwa sababu hili swala linakwenda kwa wananchi kama ambavyo tunaliona. Kwa hiyo wenyewe maana yake wanajidhatiti ya kwamba watafanya maboresho na wameshaanza, kwa sababu sisi hatukutaka tuliende moja kwa moja kwenye bei, tulitaka tuone walau wanaanza. Nadhani sasa hivi pia nyinyi mtakuwa mashahidi, kuna maeneo ya Mwanakwerekwe na baadhi ya maeneo kuna laini mpya zinajengwa maeneo tofauti tofauti. Mkiwapata watu wenyewe washirika wanaweza wakawapeleka na mkaweza kuyaona, na sisi tunayafuatilia kwa karibu. Kwa hiyo yale hichi tunachokifanya ni kuongezea nguvu wayafanye kwa haraka na kwa uhakika zaidi. Hichi ndio ambacho tunaenda kukifanya. Kwa hiyo itasaidia, tuna imani hiyo kwa kiwango kikubwa sana kusema kweli. Kwa iko hivyo tungeeleza tunapotaja bei nyingine huwa tunasema kama kuna gharama hizi mpaka bandari ya bara labda au vipi, tunaeleza waziwazi. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuficha. Kungekuwa kuna ongezeko lolote la bei kutoka bara la umeme tungesema pia kwamba iliyosababisha ni hii. Na wakati mwingine pengine inaweza ikatokea lakini bado wakawa wanaweza kukabiliana nayo vizuri na wakaenda vizuri, basi pia inaweza isababishe bei ya mteja kubadilika. Kwa hiyo hakuna chochote kilichochangia kwa upande wa hii bei ya iliyopunguzwa na ikitokea manake. Kwa hiyo tunaamini hizi nyingine huku pembeni wataziendelea kuzikusanya na ambazo kidogo bei yake imeongezeka na itawasaidia kukusanya fedha zaidi na kuweza kuboresha hii miundombinu Kwa haraka na kwa uhakika. Lakini na swala lako la mwisho uliuliza kama tuna umeme wa kutosha na je, tuna mipango ya kuboresha. Mipango ya kuongeza umeme ipo. Kuna mipango ya umeme wa jua, kuna mipango ya kuongeza umeme. Hiyo ipo, ni mipango ambayo itakuja kuzungumza wakati unapokuwa sahihi. Umeme tunaopata sasa hivi unatosha. Changamoto ni ya hii miundombinu ambayo tunayo humu ndani. Nadhani nyinyi wenyewe mashahidi, mmetaja hapa laini ya maarufu ile ya Fumba Kongwe. Maana yake hiyo laini imezidiwa, sio umeme tunaopokea kutoka bara. Si tumeelewa hapo? Ile laini inayosafirisha kupeleka kwenye maeneo hayo yanayogusa hiyo laini yamezidiwa. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanya ni kuipunguzia mzigo hii laini, kuijengea laini nyingine ili isizidiwe. Barabara ina foleni kubwa, kwa hiyo unatengeza njia ya ndani au unajenga barabara nyingine ili hawa wapite huku na hawa wapite huku, watu wapite vizuri. Hicho ndio ambacho unatutosha kwa hali ilivyo sasa hivi, unatutosha. Ingawa mipango ya kuongeza ipo, na ipo mipango ya karibuni na mipango ya muda mrefu. Mipango ipo ya kuongeza, kwa sababu kutokana na ongezeko la miradi, kuna vitu vingi vinaongezeka, mahitaji, matumizi ya umeme. Watu wanaotumia umeme sasa hivi ni wengi sana, tofauti na hali ilivyokuwa mwanzoni. Nadhani sote tunafahamu kuna punguzo Mheshimiwa Rais alilitoa, kwa hiyo watu wengi wamehamasika kuunga umeme, kwa hiyo wanaotumia umeme ni wengi, kwa hiyo mahitaji tofauti na yalivyokuwa miaka mitatu au minne iliyopita. Lakini hiyo ni mipango ipo kwa ajili ya kuongeza umeme kwa ujumla ambao tunaopokea kutoka bara ama ambao tutakuwa tunauzalisha wenyewe. Mipango hiyo ipo. Lakini zaidi sasa hivi changamoto ni hizi njia ambazo tunaamini kwa ongezeko hili litawasaidia sana ZECO kuweza kujipanga vizuri, na pengine hivi karibuni tutaanza kuona hizo faida zake. Kama wana wateja wengi, wanakusanya vizuri na hakuna mahitaji makubwa ya kuimarisha miundombinu, maana yake bei inaweza pengine pia ikapungua. Kwa hiyo hayo yote yanatokea. Na wanaweza kaanzisha wao au tukaanzisha sisi kuipitia hii bei. Lakini muda inategemea na mahitaji, inaweza kama mwaka mmoja, miwili, mitatu, inategemea na hali ilivyo. Kwa mfano mara ya mwisho nilisema tulibadilisha bei mwaka 2016. Kwa hiyo ni karibu miaka 9 hivi labda tuseme. Kwa hiyo inategemea na hali halisi ilivyo. Lakini kuungiwa umeme kama sikosei mwaka 2019 kulitolewa punguzo kubwa sana, punguzo la karibu nusu ya gharama ya kuunga umeme. Walikuwa wanalipa 400,000, sasa hivi wanalipa 200,000 na kadhalika. Lakini ukatolewa punguzo jingine kubwa zaidi la nguzo, wananchi hawalipi tena nguzo sasa hivi kwa muda mrefu sasa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni katika malengo hayo hayo ya kuweza kuwapa ahueni wananchi. Kwa sasa hivi tunaangalia mwenendo, baada ya kuimarisha miundombinu tutaangalia tena na kuishauri serikali kama kuna namna ya lakini pia serikali yenyewe inaweza ikaona kama ilivyofanya mwanzoni, pengine itoe ruzuku kwa ajili ya kupunguza zaidi. Kwa hiyo hayo nadhani kwa vile tuko katika mwaka ambao mambo mengi huwa yanatokea, hasa kheri na hilo pia linaweza likafanyika. Kwa hiyo kama ni serikali ikiamua kutoa ruzuku zaidi, hakutakuwa na shida, nadhani inaweza ikasaidia zaidi wananchi.